Asasi za kiraia na vyombo vya habari kwa pamoja vimeonyesha nia ya kuunga mkono mpango wa serikali ya Tanzania kurejesha wanachama wake ndani ya OGP, kwa maana ya mfumo wa serikali kuendesha kazi zake kwa uwazi. Ambapo wadau hawa wameona hatua hiyo ni muhimu kwani itasaidia kuongezeka uwajibikaji na kuboresha utoaji wa huduma za kijamii. Aidan Eyakuze ni mkurugenzi wa Twaweza.
Tumekusanyika hapa ili kupitia historia ambayo imepitia Tanzania katika mpango huu mzima wa kuendesha serikali kwa uwazi, ushiriki na uwajibikaji. Ndiyo malengo makubwa hayo ya OGP. Tulikuwa wanachama tangu mwaka 2011 mpaka 2017, tukajitoa kwenye awamu hii ya tano. Sasa kuna dalili zote alimetangaza Mheshimiwa Rais kwamba tunajipanga kurudi. Kwanza hili nadhani ni jambo ambalo katiba yetu inatuhamasisha tufanye, kwamba wananchi kwa kweli ndio wenye mamlaka na madaraka kamili, wanayakasimisha kwa serikali kupitia vyama vya uchaguzi ili watekeleze matakwa ya wananchi. Kwa hiyo uwazi huu, ushiriki huu na uwajibikaji huu ni sehemu ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza katiba, tunatekeleza haki ambazo tumejipa sisi kama Watanzania.
Jeni Magigita ni mkurugenzi wa Equality for Growth, ambapo moja kati ya miradi waliofanya ni kuangalia nafasi ya mwanamke kwenye masoko mbalimbali. Na hapa anathibitisha faida ya mfumo wa uwazi na namna ambavyo umewainua wanawake wengi kwenye masoko.
Pia programu yetu ya Sauti ya Mwanamke Sokoni Tanzania ambayo tumeifanya katika mikoa 9, tumeona mafanikio makubwa ambayo yamejitokeza kutokana tu na shughuli ambazo mradi huu au programu hii ilifanya. Ilihusisha swala zima la uwajibikaji, uwazi, lakini pia na ushiriki wa wananchi katika programu. Na hii niseme tu swala la uwazi lina umuhimu sana kwa sababu wanawake walianza kuingia kwenye kamati za masoko. Moja ilikuwa unakuta kamati ya masoko inasimamia soko ina wajumbe 10. Katika hao wajumbe wanaume wote ndio wamekamata vile viti 10. Ilikuwa ni kitu cha ajabu. Lakini sasa hivi tunaona masoko na halmashauri zinafungua fursa, wanawake wanaingia, wanagombea, wanashika viti. Tuna mifano soko la Kiwalani Dar es Salaam kumepata mwanamke mwenyekiti wa soko. Tumeona soko la Tabata Muslim limepata mwanamke ambaye ni mwenyekiti. Tumeona wanawake wakiwa wenye viti wasaidizi kwa masoko makubwa kabisa nchini, na tunaamini kwamba mwanamke anapoingia na kushika nafasi kama hizi, mchango wake una perspective ya ile sura ya usawa wa kijinsia, na maamuzi yanapofanywa yanaangalia mahitaji ya
Manispaa ya Kigoma Ujiji ni miongoni mwa wanufaika wakubwa wa mfumo huu wa OGP wakati Tanzania ilipokuwa mwanachama mwaka 2011 hadi mwaka 2017 ilipojiondoa. Na hapa meya mstaafu wa manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Juma Ruhava anatoa ushuhuda namna ambavyo walinufaika.
Rasimu ya kwanza ambayo tuliposti kwenye mtandao wakati huo, tulikuwa tunaonyeshwa kwamba kwenye shule kwenye manispaa nzima ya Kigoma Ujiji tulikuwa na upungufu wa madarasa si takribani 500. Huo ni upungufu wa madarasa. Kwa ni namna gani tunavyoweza kukabiliana na zile changamoto? Zipo njia mbalimbali zilitumika kupitia OGP, kwa maana kuwashirikisha wananchi, lakini kwa kuwapa taarifa wananchi wa eneo husika waone kwamba hili ni changamoto kwenye eneo letu. Kwangu mimi jukwaa la OGP si tu jukwaa ambalo linaweza likasaidia halmashauri zetu na serikali yetu, lakini inatoa platform kwa serikali, inatoa platform kwa watendaji kuona na kupata mbinu mbadala ya kutatua changamoto zetu. Kwa bado naona ina fursa na ina nafasi kubwa kwa serikali, na natoa pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais kwa hatua hii ambayo amedhani inaweza ikafaa kwa serikali zetu.
Maxence Mero ni mkurugenzi mtendaji wa Jamii Forum na miongoni mwa washiriki katika kongamano hili lililobeba mjadala wa OGP.
Taka moja, kuchochea mabadiliko upande wa uwajibikaji. Kwa hiyo tunafanya kazi na taasisi zinazohusika na mambo ya uwajibikaji. Pia kuchochea uwazi, na kwa mantiki hiyo mtabaini ndani ya Jamii Forums kuna wizara na idara za serikali ambazo zinakuja kujibu hoja mbalimbali za wananchi kwa uwazi na kuwa tayari kuwajibika.
Mnamo Machi mwaka 2023, Rais Samia Suluhu Hassan alitangaza dhamira ya Tanzania kurudisha wanachama wake OGP, jambo ambalo limeungwa mkono na wadau wengi wakiwemo asasi za kiraia. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.